Kufuatia jitihada hizo, katika mwaka wa fedha 23/24 idadi ya watalii wa kimataifa waliofika nchini kwa kweli imeongezeka kwa asilimia 96 kutoka watalii tuliokuwa nao awali 922,000 mwaka 2021 hadi leo hii tumeenda watalii almost 1,800,000 mwaka 2023. Aidha, mwaka 2024 jumla ya watalii wamefika takriban jumla ya watalii 19,332. Hapo ni mwaka mmoja, 23 to 24, 19,332. Hawa wametembelea hifadhi ya taifa Ruaha sawa na ongezeko la asilimia 100 kutoka watalii 9,657 waliotembelea hifadhi hii ya Ruaha kwa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo hongera sana Ruaha National Park, mnafanya kazi nzuri sana, well done. Mafanikio haya kwa kweli yanachangizwa pia na juhudi kubwa za wadau wetu wa uhifadhi kutoka ndani na nje ya nchi, wananchi wote kwa ujumla wenu, pia serikali katika kulinda maliasili hizi hadi kufikia leo ambapo hifadhi inaadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, na ni wazi. Lakini naendelea kutoa rai ndugu zangu wa Tanzania, kwanza tujihadhari na mioto. Mioto imeendelea kuwa changamoto maeneo mengi. Moto ukianzishwa, ukihama, ukiingia kwenye misitu na hifadhi, tunapata hasara. Kwa hiyo nimeshatoa rai kwa halmashauri mbalimbali kuangalia sheria bylaws walizokuwa nazo kama zinakidhi, lakini tuendelee kutoa elimu. Lakini swala zima lingine ni habari ya mifugo, lazima tuendelee kuwa macho. Ndugu zangu, hifadhi hizi ni kwa faida yetu wote, tusiingize mifugo katika maeneo tuliyohifadhi, ili mwisho wa siku sote tunufaike, tutunze hifadhi, tutunze misitu, tupate mvua ya kutosha, na ukipata mvua ya kutosha unapata chakula cha kutosha.
Tumekuwa na wiki nzuri iliyosheheni masuala mbalimbali yanayogusa jamii yetu, ambayo tumeshuhudia makundi mbalimbali, Mheshimiwa, yakijumuisha viongozi wa dini, taasisi mbalimbali, watu wenye mahitaji maalum na jamii wakitembelea hifadhi, ikiwa ni sehemu ya kuwaelimisha, kupata burudani mbalimbali na pia kuwakumbusha kuwa hifadhi ya Taifa Ruaha kama zilivyo hifadhi nyingine ni urithi ambao Mwenyezi Mungu ametupa kwa faida ya Watanzania wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimewiwa kusimama kwa sababu ya kuwa mimi ni mkuu wa kanda ya Kusini, na kanda hii shughuli zetu ni kuratibu majukumu ya kiutendaji ya hifadhi hizi tatu ikiwemo hifadhi ya Taifa Kitulo pamoja na Katavi. Pia vile vituo viwili vya Malikale, Mkwawa na Isimila.
Na sisi watu wa Iringa tumefaidika sana na juhudi zake hizi Rais za kuifanya mbuga yetu ya Ruaha na korido ya kusini na sisi tukue kwa haraka. Amefanya nini? Alileta mradi wa Rigro ambao mradi huu unajenga viwanja viwili vya ndege vikubwa pale Iringa mjini Nduli, lakini hapa ndani kwenye hifadhi kunajengwa uwanja mkubwa ambao unaweza kupokea ndege kubwa. Sio hiyo tu, anajenga barabara lami kutoka Iringa kilomita 104 kuja hapa hifadhini. Sio hiyo tu, tuna mradi pale Kihesa Kilolo ambao ni mradi mkubwa kwa ajili yote nia ni kukuza utalii wa kusini. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa anayoifanya. Na tuna bahati sana, tuna rais ambaye haongei sana lakini matendo yake ni makubwa, yanaongea zaidi. Unaweza ukaona.